Habari za wakati huu mtazamaji wa Al Fatah TV, na kukaribisha katika makala zetu zinazoendelea, na leo tunakwenda kuzungumza tunu za malezi. Tutapata faida gani sisi ikiwa tutalea watoto wetu katika mienendo iliyoshauriwa? Na kwenda moja kwa moja na hadithi ya Bwana Mtume anasema, utakapomlea mtoto wako wa kike kwa wema na ustaarabu na akakuwa hali ya kuwa ni muumini na ukafanikiwa kumuoza huyu mtoto wako, basi wewe mzazi, kitakachokuzuia wewe na pepo ni kifo tu. Na ikiwa Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu ametabiri jambo hili, ni wangapi kati yetu sisi tunaweza kusimama kidete cha kusema kwamba tumelea mabinti vizuri? Lakini pia Mtume wa Mwenyezi Mungu ametupa wanasema formula ya malezi ambayo ni 7 7 7, ambayo ni 21 kwa jumla yake, kwamba mtoto akiwa na miaka 7 tumlee katika hali ambayo tunambembeleza. Lakini baada ya miaka 7, yani wakiwa 14, hasa vijana wa kiume, tuanze kuwapa madaraka au kazi za kufanya. Na wakifika 7 ya 3, yani ni miaka 21, tuanze kuwaadhibu kwa wao kupituka. Je, ni wangapi kati yetu katika miaka 7 ya kwanza watoto tunawabembeleza? Wengi wetu tuliozoeleka ni kwamba katika hii miaka 7, wengine chini ya miaka 7, miaka 2, mtoto anatukanwa matusi yote yaliyopo katika mtaa. Mtoto ana miaka 3 akienda shule anaweza kumwambia mwalimu wake kichwa kama fenesi. Je, mtoto huyu maneno haya anayatoa wapi? Kama Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema katika miaka 7 ya kwanza tuwalee katika hali ambayo tunawabembeleza na kuwaonyesha katika hizi tabia zao, tuende nao kidemokrasia, kwamba kuwashauri, unaonaje baba ukaswali, unaonaje ukafunga, ukifunga kuna faida hii, ukiswali kuna faida hii, kuliko kumpeleka kasi kama punda. Lazima uswali, kuweka masharti. Sasa unaona ukienda demokrasia miaka 7 ya kwanza, yani 2 mpaka kafika 7, akifika miaka 9, 8, 10 ukamwambia simamia dada zako waswali akiwa wa kiume, au akiwa wa kike akifika 9 ukamwambia afunge, anaona kama ni majukumu yake, kwa sababu toka mwanzo umeshamuonyesha sio shuruti, ila ndio hali ya maisha. Hadithi ya Bwana Mtume inasema, musirithi dini zenu, chukueni dini zenu kisha muzisome muzitambue. Kwa nini alisema kauli hii? Ili wakati tunafundisha watoto wetu tusifundishe watoto wetu dini kana kwamba ni kitu cha kuogofya. Sisi tumezoea katika maisha yetu kuambia watoto wetu, usiposwali kaburini kuna malaika watakuua, watakupiga, labda wanasema sijui nini ya kichwani. No, pia kuna nyoka sijui ana vichwa 7. Sasa mtoto anafanya ibada kwa hofu kwamba akifika level katika maisha yake amerelax, ana maisha mazuri, anaweza kubadilisha gari, anaweza kubadilisha chakula, ana furaha katika maisha yake. Mwenyezi Mungu hajampa mtihani isipokuwa huo wa mali na kujiweza. Anasema sina haja ya sala kwa sababu sala ni kitu cha kufanya nikiwa na hofu. Sasa sina hofu, kwa nini ni sala? Lakini tutakapomfundisha mtoto kwamba sala au dini ni mfumo wa maisha, ataona kwamba sala ni miongoni mwa spices ili nitoe chai. Ili mimi niwe Muislamu thabiti, lazima niswali, lazima nifunge, lazima nifanye wema, niende hija, nitoe zaka. Anaona kwamba ni utaratibu wa maisha. Haoni kwamba ni kitu cha kukuogofya, kwamba Mungu anatisha sana kiasi kwamba ukiwa naye mbali unaumia. Sisi wote tunatakiwa tuendeshe malezi yetu kana kwamba kama ambavyo Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi kupitia kitabu chake kitukufu. Kwanza anaanza na kauli nzuri, kisha anatabiri kwa watu ambao watamwaswi. Je, kwa nini sisi wazazi tunaenda tu kwenye maaswi? Tunasema kwamba wewe ukifanya makosa nitakuadhibu kadha. Kwa nini we huanzi kumtabiria kwamba ukifanya mema kuna haya na ukifanya maovu kuna haya, kisha yeye mtu afanye nini? Achague. Ndio hivi ambavyo tunatakiwa kwenda katika malezi. Ndio hivi sasa malezi yetu sisi yatatunukiwa. Lakini wewe kama mzazi, kwa bahati mbaya ukarezi au ukalea watoto ambao umezoea kuwafokea, umezoea kuwatolea ukali, umezoea kuwaweka kwenye hatia mbaya na mweka Mwenyezi Mungu kwenye hatia kwamba yeye ni anatisha.
Sijui kuna malaika watampiga virungu vya kichwa akiwa kaburini. Mtoto hajafariki bado, lakini shaogopa kufa. Anamzio akiona mtu amekufa akikumbuka na kirungu anasema bibi yangu ndo afa. Sasa kwa nini na tunafundishana kwamba tuende na watoto kwa mapenzi na huruma? Kwa sababu kama mtoto utaenda naye kwa makali, utamsaidia na utamrahisishia sana adevelop tabia ya kuto kujiamini. Itafika hatua mbele ya wenzake anaambiwa simama ujibu swali, atatetemeka mpaka atakaa chini. Itafika hatua inabidi afanye mtihani, atatetemeka, mikono yote itajaa maji, mtihani atashindwa kutoa kichwani yake kwenye karatasi. Lakini itafika hatua kama ni mke, mume anamtesa, mume anampiga, ashamwambia kila mtu mpaka kadhi, mpaka Mwenyezi Mungu. Lakini kuondoka katika ile ndoa inayomuumiza anashindwa kwa sababu hajiamini, hadhani kama atapata mtu wa sahihi. Kwa sababu wewe hukumjengea kujiamini katika maisha yake. Kwa sababu wewe hukufuata hii formula ya 777. Na sisi kila kitu ambacho tunatakiwa kufanya kiko ndani ya uwezo wetu. Watu waliopita kabla yetu wameshaweka blueprint, ni sisi tu kupita mule kati. Na sisi pia hatutaki, tunachukua tabia nyingine nje ya ile blueprint ambayo tumepewa na katika dini na Mtume, sisi tunachukua malezi tofauti. Lakini pia akiwa mwanaume, mtoto huyu ambaye wewe umemjengea ukali na kutokujiamini, atakuwa na hali gani? Akiwa mume, mtu huyu atakuwa mkali kupitiliza. Yeye atakuwa pilipili. Kwa nini? Anaamini njia pekee ya yeye kujidefend au kuzuia watu wasimkosee ni kuwa mkali. Anaamini ukali wake yeye ndio utakuwa muokoa. Sasa mke akimwambia jambo kidogo, wewe usinipangie, mimi ndo mwanaume kwenye nyumba, mimi ndo kichwa. Kila mtu anajua we ni kichwa, lakini kichwa husemi kuwa we ni kichwa. Kichwa unaonekana we ni kichwa. Heshima huombi, heshima unapewa baada ya watu kuamini kwamba huyu mtu ninayempa heshima anastahili. Sasa tusishangae watu ambao tuko nao katika ndoa hivi sasa ni kwa sababu ya malezi mabaya. Kuna anti yangu mmoja anasema kwamba kadri wanawake sisi tutakapolea watoto wetu vibaya, tujue tunampelekea mwanamke mwingine bomu. Ndio hivyo hivyo. Kadri wanaume mtakavolea watoto wa kiume vibaya, mjue mnampelekea mtoto wa mwenzenu bomu. Akienda kuoa, hujapumzika katika malezi, maana hapa utalea akiwa bomu, pia akioa utapata mkwe ambaye atakuletea stori za mwanao. Pili, wajukuu watasema babu ni mbaya. Kwa wewe uzazi wako utakuwa hujapumzika. Ndio maana akasema huyu mwanasaikolojia mwingine yeye akachambua akasema kikubwa katika malezi ni kuhakikisha mama umetimiza wajibu wako, baba umetimiza wajibu wako, ili usitoe bomu nyumbani kwako ukampelekea mtoto wa mwenzio. Bahati nzuri watoto mabinti wengine wamelelewa vizuri, lakini vijana waliowaoa wametoka kwenye familia anaokuambia ya watoto kuitwa kichwa kama fenesi, kichwa kama cha shangazi yako, kisha anakuwa anamwangalia shangazi yake, kichwa hichi na nini na changu kiko kama cha huyu, hajiamini. Sasa mke akimwambia mume wangu mimi nakupenda sana, wapi wewe? Mwanzo anacheka. Sasa mke huyu vipi anataka kuniibia nini? Mimi ananipenda vipi na kichwa kama cha shangazi yangu? Kumbe ni wewe ndio umeharibu. Sasa unatoa haribifu zako katika familia yako, unampelekea binti watu maskini kama hivi Lela, nimekaa mimi nimelelewa vizuri alhamdulillah, unaletea mwanao sasa kijana wako niishi naye, naye ndio huyu sasa mwenye kichwa kama cha shangazi yake. Na unahubiri amani na upendo. Unataka mimi ni kwenye familia yangu niwe na amani na upendo ambayo wewe kwenye familia yako hukuweza kuihubiri. Sasa hii ni kufungua macho watu wote wajue kwamba kadri utakavyolea mtoto utapeleka msaada kwa mtoto wa mwenzio au upeleke bomu kwa mtoto wa mwenzio. Ili tufanikiwe katika tunu za malezi ni kwamba kila mtu achukue nafasi yake. Baba ashike nafasi yake, mama ashike nafasi yake, na tuwalee watoto katika misingi ya dini, katika misingi ambayo tumeeleweshwa kabla na hawa watu wema walioshauri, na tufuate hivi vielelezo vyema, viigizo vyema. Wengine wamefikia hatua ya kuwapa watoto, wanasema uhuru uliopitiliza. Mtoto ana uhuru wa kufanya chochote katika nyumba yao. Mtoto hakosolewi. Kwa hiyo unaingia kwenye ndoa na mume, ukimkosoa anaona wewe umemwataki.
Sitaki mke anayekosoa bwana. Yaani wewe huwezi kunikosoa, mama yangu mwenyewe hawezi kunikosoa, wewe ni nani? Sasa utaishi vipi wewe bila kukosolewa? Umeenda kazini, wewe ni bosi, ukikosolewa, hawaniheshimu. Kwa nini hawaniheshimu? Mimi sitaki kukosolewa. Unadai heshima kwa nguvu. Haya, umeenda sokoni, umetaka viazi, unasema hivi viazi ni 200, wanakwambia hapana, viazi hivi ni 500. Usinikosoe, unampiga mtu. Sasa ndo watu wengine hadi wanafikia hatua hii ya kuwa wauaji. Kwa nini? Mtu anaua kwa sababu amekosolewa. Mume unamtesa mwenzio, mwenzio anakuambia bwana, mimi unanitesa. Unamwambia mimi wewe ni mwanamke tu, nitaoa, nitakuacha na nitaoa na nitaishi tu kwa raha na starehe. Mimi sitaki mke wa kidomodomo, mke wa kunikosoa kosoa. Ukiambiwa kidogo unapandisha sauti juu, unataka kufoka, unataka kuonyesha nguvu na majiguvu. We hujui, lakini watoto wako wenye miaka 6, 5 wanakusikiliza. Na wao wanakuwa hivyo hivyo. Wakienda kwenye familia zao nao wanafoka. Wanaamini kwamba kufoka ndo mapenzi. Kwa nini? Wamemwona baba akifoka, wamemwona mama akifoka. Binti akiongeleshwa kidogo na mume anapandisha sauti. Kwa nini? Alimuona mama akimpandisha sauti babake. Kwa wewe unatoa bomu kwako, unampelekea kijana wa mwenzio bomu afe nalo, wewe unapumzika. Sio sawa, na this is very unfair. Kama watu wengine wakifikiria mambo haya kwamba wewe ndio ungekuwa unaletewa bomu, basi wewe usingependa. Kwa hiyo tunawahusia na sisi wenyewe tunajihusia nafsi zetu kwamba tuwe makini katika malezi na tuhakikishe katika malezi yetu tunatoa tunu na hatutoi karaha katika malezi yetu, ama kuhamisha bomu kutoka katika nyumba yako kupelekea binti wa mwenzio. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.